Mheshimiwa Hasunga, jiandae. Mheshimiwa Byabato, jiandae. Mheshimiwa Antropia.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa kupewa nafasi ya kuweza kuchangia katika ripoti hii ya kamati. Nianze kwanza kwa kuunga mkono maazimio yote yaliyotolewa kwenye ripoti ya kamati, lakini nianze kwa kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi nzuri ambayo ameifanya, ambayo imeonyesha kwamba hata utendaji wake, ndio maana hata hoja za CAG zimekuwa zikifanyiwa kazi vizuri na maagizo ya Bunge yamekuwa yakitekelezwa vizuri kiasi kwamba mambo yamepungua, yanaendelea kuwa mazuri. Mheshimiwa Naibu Spika, nichukue nafasi hii kumpongeza Spika pamoja na wewe na timu kwa ujumla kwa kutenga muda wa Bunge kuweza kujadili kwa kina taarifa za ukaguzi za CAG. Taarifa ya ukaguzi wa fedha tuliijadili mwezi Novemba kwa kina kwa karibu siku 3, na leo tunajadili taarifa ya ufanisi pamoja na taarifa ya ukaguzi wa kiufundi. Hii ni mara ya, naweza nikasema ni kwa pekee kabisa kwa Tanzania na kwa Bunge kutenga muda maalum kujadili ripoti za kiufundi na ripoti za kiufanisi. Na hii inaiweka Tanzania katika rekodi za dunia kwamba ndiyo Tanzania ndio nchi pekee, moja ya nchi ambazo zinajadili taarifa za kiufanisi. Nchi nyingi hazipati muda wa kujadili taarifa za kiufanisi, lakini sisi tunapata muda wa kujadili taarifa za kiufundi na za kiufanisi. Na sasa hivi, Mheshimiwa Naibu Spika, ripoti zote za kiufanisi na kiufundi sisi kama kamati tumezijadili kwa undani na tumeona yale yote ambayo yamependekezwa na CAG na tayari serikali inaenda kufanyia kazi. Kwa kweli tuna haja ya kuipongeza serikali na kumpongeza CAG kwa namna hii. Lakini la pili, sasa hivi ukaguzi ule wa kifedha, kwa sababu teknolojia imebadilika na mahesabu yanavyofungwa yanafungwa kwa teknolojia. Sasa hivi nchi nyingi zinahama kutoka kwenye ukaguzi wa kifedha kwenda kwenye ukaguzi wa kifanisi. Kwa hiyo niombe CAG na timu yake waendelee kuweka uzito zaidi kwenye kufanya ukaguzi wa ufanisi, ukaguzi wa kiufundi na ule ukaguzi wa real time audit ambao ndio utatupa picha ya nini kinaendelea na nini kifanyike ili serikali iweze kuboresha katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo hiyo kazi kwa kweli mnaifanya vizuri, lakini muweke resources zaidi katika eneo hilo ili tupate ufanisi zaidi. Jambo la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, nichangie tu kwenye upande wa chuo cha VETA cha mkoa, ujenzi wa chuo cha VETA kile cha mkoa wa Songwe ambacho sisi tuliamini kwamba kikikamilika, vijana wengi ambao hawana ujuzi, vijana wengi ambao wanahitaji kujiajiri wangepata maarifa na ujuzi katika kile chuo kama kingekamilika. Kwa hiyo niombe Wizara ya Fedha watoe fedha wakakamilishe kile chuo kabla ya uchaguzi. Manake kama kitakwenda mpaka baada ya uchaguzi, Mheshimiwa Naibu Spika, itakuwa kwa kweli disaster, tutashindwa kujenga hoja. Na ili kusudi mambo yaende vizuri, basi ni vizuri wakatoa fedha katika kipindi kilichobaki, kile chuo kikajengwa, kikakamilika, vijana wakaenda kusoma pale, wakapata aina mbalimbali za ujuzi. Jambo la tatu ambalo nataka kupendekeza, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 na marekebisho yake, ibara ya 143 inamtamka kwamba mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali angalau mara moja kwa mwaka anatakiwa kukagua wizara, mashirika ya umma, wakala za serikali na taasisi zinazojitegemea. Angalau mara moja afanye ukaguzi wa masuala ya fedha. Ibara hiyo inaposema angalau mara moja, maana yake nini? CAG kila taasisi lazima ipitie angalau mara moja kwa mwaka. Sasa basi, kwa kutekeleza ibara hiyo, na sisi bunge tunahitaji angalau mara moja kwa mwaka kuhakikisha zile ripoti alizozileta CAG tunazipitia na kuzichambua na kuleta mapendekezo na kuishauri serikali namna ya kutekeleza hoja mbalimbali ambazo zitakuwa zimebainika. Mheshimiwa Naibu Spika, sasa hivi sisi kama bunge tumekuwa tukifanya uchambuzi, unachambua, unachagua taasisi chache na kanuni zetu zinasema tunachagua maeneo ambayo yamebainishwa yenye matumizi mabaya ya fedha za umma. Sasa hivi hatutakiwi kuzungumzia tu maeneo yenye matumizi mabaya ya hela za umma, bali tunatakiwa tuhakikishe kwamba tunapitia kwa undani kuhakikisha malengo yale yaliyokusudiwa yanafikiwa, kuhakikisha ufanisi unakuwepo na kuhakikisha kwamba kila taasisi Ambayo inatakiwa ipitiwe na bunge inapitiwa. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, Mheshimiwa Naibu Spika, tutakuwa tumetekeleza takwa la kikatiba ambayo katiba yetu inaitaka. Kwa hiyo napendekeza bunge litenge muda wa kutosha kuhakikisha kwamba kila taasisi ambayo inaguswa na ripoti za CAG basi bunge lipate kuzipitia na kuleta mapendekezo yake hapa bungeni na kuishauri serikali namna ya kuboresha utendaji. Kwa kufanya hivyo, tutakuwa tumetekeleza masuala ya utawala bora na mambo yatakwenda vizuri. Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi na naunga mkono hoja za kamati. Asante sana.
Asante.